Hey, we.
Huyu ndio mama yangu. Subiri tuongee na watu. Huyu ndiye mama yangu mzazi, na nimekuja kwa sababu ya baraka na neema ya Mungu.
Maketa ndichari. Wa mwisho.
Anasema mimi ni mtoto wake wa mwisho kitinda mimba katika watoto 11.
Wa mwisho. Toka. We Kyara. Baba bwana. We Kyara marafyale. Ntwa. Njabaga siliku Kyara marafyale. Njabaga siliku nkiani miyako Kyara.
Sifwene.
We
Omfikira nyambirire alindwele pavyakulya nkwaga ngulya na tata nafwaga injara webomfikira nyambirire alindwele pavyakulya nkwaga ngulya na tata nafwaga injara. Nkizukira ikyanja.
Isasumuka tuishe ngoko
Kyara ndaga. Jehova ndaga. Ndaga wangu ndaga. Wentwa ndaga Kyara.
Isasumuka
We marafyale ndaga Jehova.
sumuka lelo.
We Kyara ndaga ntwa. Ndaga Kyara.
Isasumuka.
Ndaga mwikemo. Jehova.
Atiana usiku
We Kyara marafyale. Ntwa. Njabaga siliku Kyara marafyale. Njabaga siliku nkiani miyako Kyara. We tata ndaga.
Sifwene.
We marafyale ndaga Jehova. We Kyara gwangu. Kyara gwa kisa.
Isa
Sefu marafyale. Ingira bubo baba.
Twende tu, twende. Basi, twende.
Ingira bubo, ingira bubo. Ingira bubo.
Ingia tu, ingia.
Usukile.
Gwe marafyale. Kyara mwikemo. We Kyara. Baba bwangu.
Tubombile mshukuru Mungu tumekuja hapa tukusalimie.
Saji bwetu.
Cha msingi hapa
Mwe banangu.
ni kuweka tu moyo wako kuwa wazi,
Ndaga mwisile. Ndaga mwisile batata. Ndaga mwisile bana ba Kyara.
kumshukuru Mungu katika yote.
Mwisile banangu. Kyara gwa rugano ndakaunganile Kyara. Ndakaunganie marafyale.
Ukyala bombile ndagu ukawika pagombwenu mwanako lelino
Kyara. Wewe. Kyara kumwanya.
basi ko sifuene.
Kyara nali neyani one Kyara. Ngani lya kujoba na lelo. Lulimo lwenu lusekero. Lulimo lwenu lusaro. Ndino lusekero lunywamu. Papo linga babarula nkati muno baketa kuti mundu ujulolya ni lusekero. Papo nafanaga ndikusa kumbona musiku. Nafanaga rumo ikufajo juja ndikumbona rumo ngufajo natikusa kumbona. Lero lusekero nywamu fijo runde naro. Sikaja kuna simu singi sya kujoba. Lulimo lwenu lusekero ngutindaga mwisile wanangu, ngutindaga mwesa, ngutindaga luka. Ndaga fijo.
Msiamalize mambo hivyo. Panapobidi jambo mnalichimba kwenye mzizi. Shida iko wapi? Mnalima, lakini sio kwa mfano mnaamua tu mnakaa hivi mgubirene kufana ngongowe simalike. Kila mmoja hataki kuongea. Ukiongea tu unatibua la nyuma. Ukiongea tu umekumbushia la nyuma. Wakati mwingine huwa panahitaji process. Na hakuna maandiko ambayo yamehalalisha mtu kuumizwa tu. Hata Yesu alipotukanwa, alipopigwa, alisema mnanivunjia heshima, mnanitukana isivyo sababu. Alilalamika, aliongea, na wakati fulani wazazi wake aliwakataa, kwa sababu kwenye kitabu kile kile cha Marko wameenda kumkamata wakisema una kichaa. Alafu kesho wanakuta amejaza watu kanisani na mashio, wanaenda wanasema kwamba ni ndugu yetu, tunaomba tuongee naye. Anasema sina ndugu hapo nje. Ndugu nilio nao ni hawa wanaosikiliza humo.
Unaosikiliza.
Nini, kwa nini alitumia lugha ile kali? Kwa sababu hata katika wanasema ndugu zake hawakumwamini. Yaani ilipita siku nyingi sana. Aliyekuwa anamwamini kwa sehemu kubwa alikuwa ni Mariam tu.
Mama yake.
Mm.
Lakini wale ndugu zake na baba yake wa kambo, Yusufu ndio maana hakuwahi kujishughulisha na Yesu mpaka anakufa. Huwezi kumuona Yusufu yupo amehangaika chochote, amefufuka akaondoka. Baada ya hapo usikii story yoyote ya Yusufu kwamba aliwahi kuwa karibu na Yesu, kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo Yesu alikuwa anafanya, Yusufu alikuwa anaona kitoto kinajifanyisha tu. After all kimeniweka kwenye riski, majibu yake ni kama hayana heshima, kimepotea siku tatu, na kiuliza kwa nini ulitoroka, anasema hamjui imenipasa kuwemo nyumbani mwa Baba. Hiyo ndio mahusiano ya mwisho ya Yusufu na Yesu yaliyo wazi kwenye Biblia.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine kuwa mbali si tafsiri ya kwamba mmekwaza, yani hamna mahusiano. Wakati mwingine kuwa mbali ni ili kutengeneza mazingira rahisi ya kila mmoja afanikishe kwa urahisi jambo analolifanya. Kwa mfano, kwa sababu na sauti yake na uwezo wake ilikuwa inaonekana ni ana huduma kubwa, lakini hapendi kufanya, anataka tu vya bure.
Mm.
Alipokuja ameishi maisha ya kumtisha, alikonda huu mwili, alikonda kwa sababu yanavyompelekesha, lakini kichwa kuja kufika mwisho, kajenga nyumba yake kwa kufanya kazi mwenyewe mjini Mbeya, kanunua uwanja kajenga nyumba yake mjini.
Mm.
Ila style nilivyomtreat huyu, yani nilivyokuwa karibu naye, hakuna utakayependa. Hawa akina Haruni hawa ni watu ambao siku zote wamekuwa na tu hela hela. Nakataza kukopa. Nilikuwa nawakemea kama watoto wadogo. Leo hiyo walishaacha kukopa.
Najitegemea.
Wanajitegemea, wana maisha yao. Kwa unaweza kupata habari. Niko KK nyumbani Tukuyu kwa mama yangu mzazi. Huyu hapa ndio mama yangu mzazi. Haya mama, ngoja wakuone watu.
Sietu kama sietu kama.
Wewe.
Hey, we.
Huyu ndio mama yangu. Subiri tuongee na watu. Huyu ndiye mama yangu mzazi, na nimekuja kwa sababu ya baraka na neema ya Mungu.
Makita ndichali. Wa mwisho.
Anasema mimi ni mtoto wake wa mwisho kitinda mimba katika watoto 11.
Wa mwisho. Watesi.
Katika watoto 11.
Hey.
Kwa hiyo iwe iwavyo, mimi ni mtu wa faraja, na mimi natakiwa kuwa faraja katika hali yoyote.
Kiara ndaga. We mara fiare ndaga kiara. Ndaga Jehova. Kiara ni kisababu tundaga.
Alizaa watoto sisi wa mwisho kwa bahati mbaya, alitaka kwanza kuacha kuzaa toka mwaka 76. Ikashindikana, akaja kuzaliwa mtoto mwingine mwaka 81, wakamwita jina Noa. Manake huyu ndiye atakayetufariji katika taabu zetu. Na ni kweli yule kijana ndo niliyefuatana naye. Kwa hiyo ndio kijana ambaye amekuwa faraja sana kwenye familia kwa siku nyingi. Akiwa hajategemea, nikazaliwa mimi wa 11 mwaka 83. Wakanipa jina Nsaji. Lilikuwa palikuwa pawili, aidha Asajile au Nsajigwa. Lilikuja kuwa maalum wakati naingia shuleni, ndio wakasema hapana, tulikupa ni Nsajigwa, manake mbarikiwa. Ni mtu atakaye tubariki ama atakaye bariki watu. Niko duniani daima huwa natamani kama ikiwezekana, kama kulikuwa na ufunuo wote wa Mungu, mimi niitwe mbarikiwa ili nibariki watu, basi kwa neema ya Mungu ikiwezekana niwe baraka. Kwa hiyo kama ulifahamu kwamba kulikuwa na mambo ya mbarikiwa na mama yake, basi wewe weza kujua huyu ndo mama yangu na hivi ndivyo tulivyo. Lakini special thanks kwa watumishi wa Mungu tuliongoza nao, ikiwemo mchungaji Lucas, rafiki yangu wa siku nyingi toka mwaka 2001 nilipoanza tu kuwa mhubiri, alinialika kwenye kanisa lake Rugombo lenye watu wengi. Nadhani kwa sababu ya ukaribu na Mungu alio nao, alitambua kilichoko ndani yangu na hakujali kwamba huyu ni mchanga. Nilikuwa na miezi 9, lakini nienda kuendesha semina kubwa kwenye kanisa lake mwaka 2001 mwezi wa 12. Tangu wakati huo amekuwa akifahamu mimi ni mtu wa Mungu. Nadhani kwa sababu alipitia mafunzo ya kijeshi, ameishi kwenye majeshi, alikuwa ananielewa kwa urahisi sana. Kwa ni mtu ambaye Ni wa karibu sana kwenye maisha yangu. Yote katika yote, Mungu awabariki sana. Najua maswali ya wengi wenu yamepata majibu na mmeweza kujua huenda nina haki ya kufundisha mambo mengi sana kwenye jamii, huku mkiwa mnajua mimi mwenyewe pia ninaonekana katika mambo hayo. Mimi maisha yangu huwa sipendi yawe na ukakasi wa aina yoyote, ndio maana mara kadhaa nasema nani anishuhudiaye kwamba nina dhambi? Basi uliye na swali, uliye na comment yoyote, bila shaka tutaendelea kukujibu kwa kadri tutakavyoweza.
Anyosise mundumbura amanyise.